Usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Enyi ndugu Waislamu, mu'min na Muislamu anatakikana amweke Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla mbele yake katika kila jambo. Ndio maana imesuniwa kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kila anachokianza miongoni mwa mambo yake husema bismillah. Na sisi tukarithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unapoingia katika kula, kulala, maisha yako ya kila siku, ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha tajidhu tujahaka. Mweke Mwenyezi Mungu mbele, mweke Mwenyezi Mungu ndo mshauri wako mkuu. Likikupitia jambo lolote zito au lepesi, awe Mwenyezi Mungu ndo mshauri wako mkubwa. Ya sahib alham inna alhamma munfarijun abshir bikhairin fa inna alfarija Allah. Hata ukiwa na makero katika moyo wako, kukiwa na mambo ambayo unayaona kwamba hayawi mambo haya kwa uzito wake, au madeni yalokushinda kulipa katika maisha yako, ya sahib alham, ewe mwenye ghamu kubwa na huzni, mbona unahuzunika? Innal hamma munfarijun, hamu hiyo itaondoka tu muda mchache. Innal hamma munfarijun abshir bikhairin fa innal farija Allahu. Bishara njema ninakubashiria, mwenye kuiondoa hamu hiyo na matatizo hayo na makero hayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alyasu yaqta'u ahyanan bisahibihi la tayasanna fa innal kafi Allahu. Mara nyingi watu wanakata tamaa, lakini sisi tunakuambia usikate tamaa, lianna alkafi Allahu, mwenye kutosha waja wake ni Mwenyezi Mungu, sio kiumbe yoyote katika ulimwengu. Idha bulit fathiq billahi warda bihi, ukipata mitihani na masaiba na matatizo, thiq billah, kuwa na imani na Mwenyezi Mungu. Thiq billah, idha bulita fathiq billahi warda bihi, naridhika na mitihani hiyo. La tajza'anna, usibabaike, fa inna sania Allahu, mtengezaji wa mambo yote ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wallahi ma laka ghairu llahi min ahadin, na kuwapia kiumbe wewe huna alayekutosha isipokuwa Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Wallahi ma laka ghairu llahi min ahadin fahasbuka Allahu fi kullin laka Allah, anayekutosha ni Mwenyezi Mungu katika kila jambo, unaye Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Na mimi nashangaa kuona mtu alikuwa pamoja na Mwenyezi Mungu vipi anababaika katika life yake. Thiq billah warda bihi la tajza'anna fa inna sania Allahu. Ndugu Waislamu, Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz kana yaqbalu alhaq min saghirin au min kabirin. Vipi ilisimama daula yake? Vipi alileta ulimwengu katika manufaa makubwa? Alikuwa akikubali nasiha kutoka kwa mdogo, kutoka kwa mkubwa, kwa sababu sisi tunavyohusiwa, aqbil alhaqa walau kana min saghirin baghid wabghid albatila walau kana min kabirin habib. Ikubali haki japo inatoka kwa mtoto mdogo unayemchukia, iondoe batil japo inatoka kwa mkubwa kipenzi chako. Lakini vitu viwili hivi lazima uwe na fundamentalist katika shuruti zako. Unaikubali haki, unaiondoa batil. Mwenyezi Mungu alipoteremsha Suratul Asr akisema wal asri innal insana lafi khusr, akawatia wanadamu wote katika hasara, akasema illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bil haqq watawasau bis sabr, isipokuwa waliohusiana kwa subra Wakahusiana kwa haki wakaikubali, na batil wakaipa mgongo. Hao ndo waliokuwa hawako katika hasara. Kwa nini alikuwa akikubali haki ya Umar ibn Abdul Aziz walau kana min saghirin baghid? Jaa wafdun yawman min almadinati almunawwara, siku moja ulikuja ujumbe kutoka Madina, mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipowakaribisha katika palesi yake, fataqaddama ghulamun saghirun liyatakallama an hajatihim. Muda mzungumzaji mkuu akatokeza kitoto kidogo, wamemweka mbele pale, ndo mzungumzaji mkuu wa matatizo yao. Omar akamwambia mtoto, tanah, hebu nipe nafasi kidogo. Watruki al-amra liman huwa akbaru minka sinnan, mwachie jambo hilo lilokuwa mkubwa kuliko wewe. Wewe mtoto mdogo, watu wazima uko pamoja nao. Itruki al-amra liman kana asannu minka, mwachie wazee wazungumze. Wazee wamepanga kwamba huyu ndo mzungumzaji wetu, wamempa majazi yao, lakini Umar halijui hili. Kijana anataka kuzungumza, anaambiwa ondoka, wape nafasi watu wazima. Na ndio Uislamu unavyotuamrisha, labda watu wazima wakakupa ruhusa. Mtoto mdogo akamwambia Umar, ya amira almu'minin, inna almar'a bi asgharaihi al-lisan walqalb. Mbona umenidharau kwamba mimi mtoto? Hujui kwamba mtu anachopimwa nacho ni vitu viwili vidogo mno, ulimi na moyo wake. Basi hii ndo true size ya human being. Hapimwi mtu kwa kifua chake kikubwa au kimo chake kirefu au unene wake au wembamba wake au tharwa alokuwa nayo, abadan. Almar'u biasgharaihi lisanu walqalb. Mtu utamjua ni mtu kweli kwa vitu viwili tena vidogo mno, ulimi na moyo wake. Ndio maana Mtume akasema, inna Allaha la yanzuru ila amwalikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu hatizami sura zenu wala cheo ulichokuwa nacho. Anachokitizama Mwenyezi Mungu ni moyo. Maladhi fil qalbi, madha yahwi alqalb, nini kilichokuwa katika moyo ndicho anachokitizama Allah subhanahu wa ta'ala. Walau kana al-amru kadhalika, namwambia Amirul Mu'minin, kama jambo ingekuwa ni kwa utu uzima au kwa ukubwa, lakana hunaka min almu'minina man huwa ahaqqu minka bihadha al-amr. Ingekuwa tunakwenda hivyo basi ingelikuwa katika watu wazima wako walikuwa na haki kuwa khalifa kuliko wewe. Ondoka basi na wewe, waachie watu wazima. Umar ibn Abdul Aziz alikufa chini ya miaka 35, maanake alikuwa mdogo, hata ukhalifa wake alikuwa mtoto bado kijana, hakufika hata miaka 40. Sasa kama unaniambia niwaachie watu wazima, kwani wewe ukuachia watu wazima wakaongoza? Kama mambo yanakwenda hivyo, basi na wewe pia sio ahla lilkhilafa. Umar akasema, idni zidni ayuha alghulam zidni, araaitum rajulan yaqbalu alhaq, niongeze niongeze tena ewe kijana, niongeze, nipe mawaidha. Ndo mwendo ule ule. Faruk alisimama akasema, asizidi mtu zaidi ya ukia 40 katika mahari, atakayezidisha tanitambua mimi Umar. Bibi wa Kiislamu akasimama akamwambia, ya Umar, ayutina Allah wa yamnauna ibn al-Khattab, Mungu atupe wewe utunyime, kwani wewe nani Umar? Mungu anasema chukueni zaidi ya hicho, wewe unasema unatukataza. Umar akasema, Mungu kasema wapi? Akasema, in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara fala ta'khudhu minhu shay'a atakhudhunahu buhtanan wa ithman mubina wa kayfa ta'khudhunahu wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadhna minkum mithaqan ghalidha. Qintaran, Mungu katupa qintara, sio darahim, ni mapesa mengi, mamilioni ndio qintara, mahari yetu hayo Mungu katupa. Wewe unatuambia isizidi zaidi ya 40 dinar. Sasa tukusikilize wewe au tumsikilize Mwenyezi Mungu? Umar akasema, laqad asabat almar'atu wa akhtaa Umar. Jamani, nitaka kukuambieni, mwanamke kapata, Umar kakosea. Nani anaweza kujirekebisha hivi mbele ya umma? Kiongozi gani katika ulimwengu anaweza kukosolewa mbele ya watu akasema huyu kapata, mimi nimekosea?
Na nani atatajara katika ulimwengu leo umwambie mtu mbele ya jalsa muhtarama kwamba umekosea naye akakubali? Lakini hawa watu walikuwa wanaishi katika ulimwengu mwingine, na sisi tunaishi katika ulimwengu mwingine, ulimwengu ambao yakulu ba'duna ba'dan ayana, kila mtu kwa mtu wanakulana wenyewe kwa wenyewe. Walaisa dhiib yakulu lahma dhiib, mbwa mwitu hawezi kula mbwa mwitu mwenzake, lakini binadamu wanakulana wao kwa wao. Nuibu zamanana, ndio Imam Shafi anasema tunazitia aibu bure siku na zama. Wakati mbaya huu. Nuibu zamanana wal aibu fina walaisa lizamanina aibun siwana, hakuna aibu yoyote katika zama, wakati ndo ule ule, sisi ndo tuna matatizo. Anasema walau nataqa zamanu lahajana, laitani Mungu angeupa uwezo umri wa zamani ukazungumza, basi ungetu challenge hizi siku zingetuambia wabaya ndo wenyewe, sio mimi sina ubaya wote. Siku zingetuambia mnatusingizia bure tu bwana, ubaya mnao wenyewe wao, zingesema siku hizo. Umar ibn Abdul Aziz kana yasluk masalika al-Umariya, njia ndo ile ile. Anasema man hadha al-ashaj alladhi yusamma bismi Umar yasiru bisirati Umar ya'malu amala Umar. Huyu nani huyu? Anakwenda katika mwendo wa Umar, yote aliyofanya Umar anayakamilisha na yeye. Alikuwa kama babu yake haswa, akaikubali haki. Mtoto mdogo akazungumza, akawapa haja zao, wakarudi zao Madina. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz alianza nyumbani kwake kwanza. Tulisema 40,000 dinar ndio ilikuwa income yake katika mwaka, yani hisabu ya kile kilichokuwepo katika mwaka 40 dinar kwa Umar ibn Abdul Aziz, kuanzia wakati wake alipokuwa katika royal family, amir prince, mpaka alipokuwa wali katika mji wa Madina. Haya yote yakabadilika baada ya kuwa khalifa. Ikawa mwaka mzima anaingiza 200 dirham, dirham 200 tu. Kaanza kufuatilia matatizo yanatoka wapi. Akaisimamisha daula ya Kiislamu katika moyo wake kwanza kabla ya kuisimamisha katika ardhi. Ndio Imam Ali ibn Abi Talib katika maneno ya hikma anasema, aqimu dawlata alislami fi qulubikum taqum ala ardikum, isimamisheni dola ya Kiislamu kwanza katika nyoyo zenu, hapo ndipo itakaposimama katika ardhi yenu. Wewe bado hujasimamisha katika moyo wako daulatul islamia. Taishu kama yaishu almunafiqu alkafir, unaishi kama watu western wanavyoishi, kisha unasema nataka kusimamisha daula ya Kiislamu. Haiwezi kusimama, isimamishe kwanza katika moyo. Omar kaanza kusimamisha daula katika moyo, adala ikatawala katika nyumba. Fatima akaambiwa kila kilichokuwa kimezidi akipeleke katika baiti mali almuslimin. Hivi ndivyo alivyokuwa Umar al-Faruq. Kila hatua ninayoipiga katika sira ya Umar ibn Abdul Aziz naionea mifano mingi katika sira ya Umar al-Faruq. Siku moja Fatima, Umm Kulsum binti Ali ambaye alikuwa mke wake Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kaozeshwa na Ali ibn Abi Talib mtoto wake. Siku moja anamwambia mumewe Umar, nafsi tashtahi halwa, leo nimetamani kula halwa, nataka halwa, kwa hiyo toa pesa tukanunue halwa. Omar akatafuta katika nyumba, hakuna pesa za kununua halwa. Akamwambia sasa hamna pesa za halwa, tufanye nini? Akamwambia chukua katika masrafu yako watu wanaokupa katika baiti mali muslimin. Akachukua pesa zile, akafikiria kuna Waislamu wangapi wanahitajia. Akamwambia Bibi Fatima, Ummu Kulsum, ma zada an qutina falilmuslimina bihi aula faqumi libaiti lmali ruddiha, kilichozidi katika chakula chetu cha kila siku Waislamu ni bora kuliko sisi watu wa nyumba hii. Kwa hiyo kilichozidi wapelekee Waislamu, sisi tule kile kilichokuwa kimepangwa na kimetosha katika nyumba yetu. Ndo mshairi akasema, ya rafia rayata shura wa harisaha jazaka rabbuka khairan an muhibbiha ra'yu ljamaati la tashqa albiladu raghma alkhilafi wa ra'yu fardin yushqiha in jaa fi shiddatin qaumun shariktahum fi ljui au tanjali anhum ghawashiha juu lkhalifati wadunya biqabdatihi Fi zuhdi manzilatun subhana muliha waman yubari aba hafsin wasiratahu au man yuhawilu lilfaruqi tashbiha yawma ishtahat zawjuhu alhalwa faqala laha min aina li thamanu alhalwa faashriha. Alikuwa Umar ibn al-Khattab. Sasa Umar ibn Abdul Aziz kunia yake ilikuwa Umar, ilikuwa vile vile Aba Hafs kama babu yake Umar ibn al-Khattab, naye alikuwa akiitwa Abu Hafs. Akatawanya uadilifu katika kila pembe. Wale mawali magavana walokuwa madhalim wote wakaondolewa katika uongozi, wakawa replace na watu waliokuwa na adala, mpaka ikafikia hadi kiongozi mmoja kutoka Khurasani, gavana, akampelekea barua Umar ibn Abdul Aziz, akamwambia: ya Umar, astahlifuka billah inna alqauma la yaadiluhum illa as-sayfu was-sawt, na kuomba unipe idhni niwapige watu hawa, hakuna kinachowaweka sawa isipokuwa upanga na kiboko. Watu gani hawa? Umar karegesha barua akamwambia, kadhabt, innama yaadiluhum al-adlu wal-haqu, unasema uongo, kitakachowaweka sawa watu hao ni uadilifu na ukweli. Ubsut lahum, anza kuwatawanyia uadilifu na ukweli. Waalam, na napenda ujue, anna Allaha la yuslihu amala almufsidin, Mwenyezi Mungu haiboreshi katu kazi ya watu wenye corruption, wafisadi katika ulimwengu. Kila tunapokwenda mbele tunaona maisha yanazidi kudidimia kwa sababu ya corruption katika ulimwengu. Limadha? Lianna Allaha la yuslihu amala almufsidin. Umar, hiyo ndio ilikuwa barua yake kwa kila governor, akisema nimeshindwa mimi kuwaweka watu sawa, kuwapa kinachohitajika, nataka kiboko na upanga. Omar anamwambia kadhabti, kitakachowaweka sawa watu sio kiboko wala upanga. Alhaqu waladlu, ni ukweli na uadilifu. Naam, asasul mulk aladala. Kwa hiyo fanya vitu viwili hivi uone kama kutakuwa na mambo gani. Mimi nimeanza. Omar akaanza haya yote, akafuatilia hizi pesa zilizokuwa zinakwenda kwa Bani Umayya zilikuwa zinakwenda kwenda vipi, watu wengine wanakuwa wanaharamishwa nazo. Pesa nyingi ziko katika aidi qilla, mikono ya watu wachache, royal family na watawala tawala tu, waliokuwa chini ya hapo wanaishi katika maisha hatari mno, inhiyarun kabir. Omar akafuatilia, akaanza kujiuliza yeye mwenyewe, kwani hii ardhi ya Fadak kule Khaibar mimi niliipata pata vipi? Akarudi nyuma akaona ardhi ile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliiweka ni wakfu kwa mayatima. Khaibar kuna ardhi ya Fadak, Mtume kaiweka wakfa kwa ajili ya kuwalea mayatima. Alipoingia Muawiya katika ukhalifa akaichukua ardhi ile ikaingia katika mikono ya Bani Umayya. Baada ya Muawiya akampatia Marwan, Marwan akampatia Abdul Malik, Marwan akampatia mwanawe Abdul Aziz, baba yake Umar ibn Abdul Aziz. Abdul Aziz akampatia mwanawe Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz akaandika barua kwa wali wa Madina, akawaambia ardhi ya Fadak iregeshe iwe katika mali za baiti mali almuslimin, sichukui kitu kile. Ikarejea kule. Akawafuatilia Bani Umayya wanaopata pesa bila ya njia ya haki. Kila mmoja akamwambia kilichokuwa si chako ni cha Waislamu, kirudi katika baiti mali almuslimin. Siku moja yuko nyumbani kwake anakula chakula, akaingia amati yake, shangazi. Shangazi yake huyu alikuwa mudallala, makhalifa waliopita wote wakimpa anachokitaka. Sasa kaingia katika utawala wa Umar ibn Abdul Aziz, anatamaa ataongezwa. Kaingia katika nyumba, akiingia nampata Umar anakula chakula gani? Khubzan wa milhan wa adasan, anakula adesi na mkate mkavu na zeti. Alipoingia tu akakamata mkono na muuliza, ala tajidu li nafsika ta'aman alyana min hadha, hivi hakuna chakula kilichokuwa kizuri kuliko hiki? Unakula chakula kikavu kama hiki? Umar akamwambia, la ajidu ghairahu, sina kingine zaidi ya hiki. Walau wajadtuhu la fa'alt, na kama ningepata kingine ningekula, lakini hiki ndicho nilichokuwa nacho nyumbani kwangu. Haya, fima jitina, umekuja unasemaje amati yangu? Akamwambia, mwanangu, Inna ammaka Abdul Malik kana yu'tini ma yakfini min al-amwal. Wewe unajua ammi yako Abdul Malik alikuwa akinipa mali inayonitosha. Walamma mata Abdul Malik jaa al-Walid wazadani fi atai, alipokufa akaingia mwanawe Walid akanizidishia katika kipato alichokuwa akinipa. Walamma halak, alipokufa Walid, jaa Sulaiman, akaja ndugu yako Sulaiman, wazadani, akanizidishia katika kipato. Sasa lamma jita anta ya Umar qata'tani, mbona umekuja wewe umenikatia kila kitu? Alikuwa hapewi tena, hakipati kilikuwa kikipata. Lima qata'tani ya Umar, mbona umenikatia kilichokuwa kinaingia katika akaunti yangu kila siku? Akamwambia, ya ammati, hebu nisikilize vizuri ammati yangu, inna ammi kana yu'tunak, ammi yangu na ndugu yangu na ndugu yangu mwingine walikuwa wakikupa wewe min amwali almuslimin, wakichukua pesa za Waislamu wakikupa. Wa ana lan astatia an af'ala dhalika abadan, na mimi siwezi kuchukua pesa za Waislamu nikakupa wewe ukatumia unavyotaka. Pesa za Waislamu ni za Waislamu. Ami yangu akichukua mali yao akikupa wewe, na ndugu zangu wawili waliopita wakichukua mali za Waislamu akikupa wewe, leo hapa huna fungu, mali ya Waislamu itakwenda kwa wahusika tu. Umar ibn al-Khattab siku moja anaingia Ali ibn Abi Talib katika baiti mali almuslimin. Umar anafanya hisabu, anauliza Umar kumuuliza Ali anayegonga mlango, ya Ali, fi ma jiitana, umekuja unahusu habari gani? Ishu gani unataka kuzungumza na mimi? Ali akamuuliza, kwa nini unaniuliza swala hilo? Akamwambia, naam, sasa hivi ni usiku na ninatumia taa inayotumia mafuta. Fima jiitana, sasa nieleze umekuja kwa ajili, kwa niaba gani? Ilikuwa kuna taa ambazo wanawasha kama mwenge kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya maslahi ya baiti mali almuslimin. Akamwambia, fima jiitana, umekuja kwa niaba gani? In kunta jiitana fi amrin ya ummu masalih almuslimin taraktu almisbaha mudaa, iwapo lilokuleta hapa ni kuhusu ishu za Waislamu, basi nitakuachia tuzungumze na taa hii ikiwa inawaka, kwa sababu inatumia kilichokuwa cha Waislamu. Wa in kunta ji'tana fi amrin yakhussuka anta atfa'tu almisbaha hatta la nasta'ina amwala almuslimin fi ghairi masalih almuslimin. Lakini kama umekuja ishu ni yako tu ya nyumbani kwako, mimi na wewe tu, haihusiani na mambo ya Waislamu, ni izime taa hii, tusitumie mali ya Waislamu kwa mambo yasiyokuwa ya Waislamu. Mpaka taa. La ilaha illa Allah. Leo mtu akaanzisha jambo akasema hii ni kwa ajili ya mayatima na Waislamu na watu waliokuwa hawajiwezi, mali ile akatumia yeye na watu wa nyumbani kwake bila huruma. Akahangaika kutafuta misaada katika ulimwengu mzima, kisha akawataja Waislamu, hii ni kwa ajili ya Waislamu. Kisha akija nyumbani kwake, yastamiru al-abniya, unamuona anafanya anachokifanya, utadhani kwamba ni haki yake, na bila matatizo yoyote anaishi munsajiman, haogopi chochote. Anakula mali za mayatima kwa batil na kwa dhulma, haogopi kitu chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma innama ya'kuluna fi butunihim naran naran. Katika kilma cha nar Mwenyezi Mungu amekileta kwa nakira, yani narun la ya'lamu madaha illa Allah. Mwenye kula mali za mayatima kwa dhulma ajue kwamba anakula katika tumbo lake moto, moto ambaye hajui ukali wake moto huo isipokuwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Wacha kuwatumia Waislamu kwa sababu ya maslahi yako mwenyewe. Kama ni shida zikupate tu, shida ni bora kuliko moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Tosheka na alichokupa nacho Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Usiingie katika dhulma, usiingie katika kuwatumia watu wengine kwa ajili ya kujinufaisha wewe mwenyewe abadan. Umar ibn Abdul Aziz akachukua akamwambia ammati yake, ya ammati, sina cha kukupa mimi katika baiti mali almuslimin, Lakini kuna mali moja ambayo naweza kukupa. Akamwambia atai, kile kipato changu mimi ninachopata fi kulli amin, katika kila mwaka kuna kipato maalumu ninapewa mimi kutoka baiti mali almuslimin. Hicho ndicho ninachoweza kukupa wewe, kinginecho siwezi kukupa. Mama kakaa vizuri, kaona he, unafikiri kipato cha kiongozi cha khalifa? Akamuuliza, wama yablughu atauk, hebu niambie kiasi gani? Akamwambia mi'ata dirham, dirham 200 tu. Akamwambia wama af'alu bi mi'atay dirham, nitafanya nini na vipesa hivyo kidogo mimi? 200 dirham ndo zitanitosha mimi? Mtu kazoea kutumia malaika alafun muallafa. Akanyanyuka akaondoka bila ya kuaga. Omar akasimama katika mimbari ya kanadi, ayuha nnas man arada an yashabana falyashabna bi khamsin. Natoa tangazo leo, mtu atakayetaka kutuandama sisi atuandame kwa mambo matano tu, kama hana mambo hayo asije. Ni mambo gani? An yatba'ana bi khamsin, mambo matano tu. An yarfa ilaina alhaq man la yastati'u raf'uhu. Jambo la kwanza, iwe kuna mtu ambaye ana jambo la kweli anataka kulileta kwetu sisi, lakini hawezi, amsaidie alilete kwetu. Hilo ni jambo la kwanza. Wa an yu'inana ala alkhairi, na awe msaidizi wetu katika mambo ya kheri matupu. Hilo la pili. Wa an yadullana ila ma la nahtadi ilaihi, jambo la tatu, jambo ambalo ni la kheri hatujalifikia, yeye atufikishe, atuambie kuna jambo la kheri hamjalifikia, hili hapa. Hilo la tatu. Jambo la nne, alla yaghtab indana ahadan, akikaa na sisi asimsengenye mtu, asimtaje mtu kwa ubaya. Na jambo la mwisho ambalo ni la tano, la yaqa fi aradhi nnasi wala yataarada lima la yani, asiingie katika mambo yasiyomhusu. Ukisoma vitabu vya sira utakuta baada ya maneno haya wanachuoni wa history wanasema fafarra anhu shuarau walkhutabau wa thabata indahu alfuqahau wazuhadu. Kila akisema maneno haya anasema wakamkimbia washairi wote na makhatibu wote wazuri, wakakaa na yeye wanachuoni na watu wenye zuhudi katika dunia, wale ambao kazi yao kusema uongo kwa ajili ya dirham na dinar, washairi wote wakaona hakuna njia ya kukaa na huyu bwana. Makhatibu wazuri, wazungumzaji wazuri ambao maneno yao yanakwenda lakini kwa maslaha, wote wakamkimbia Umar ibn Abdul Aziz, wakakaa na yeye fuqaha, wanachuoni wa fiqhi, wazuhadu, na watu walioipa mgongo dunia. Hao ndo wakabaki. Kiongozi yoyote atakayekamata sira hii, wallahi thumma wallahi, watu wataanza kula min fawqihim wa min tahti aqdamihim, kwa sababu qarraba alfuqaha, qarraba alulama wa ba'ada arradhila, akachukua uovu wote akauweka pembeni, akaanza kutafuta yalokuwa na maslahi na watu akayaweka pamoja. Na nimewaambia kabla ya hapo, kule Madina alichagua wanachuoni 10, wao ndo wa advisor wa kiongozi. Leo watu wanachuoni ndo wanawaweka pembeni kabisa, na baada ya kuwa karibu na wao wanakuwa mbali na wao, na mtu anaambiwa kabisa, bwana, take care sana na watu wa dini hao. Hawa watu ndo wanavuruga kila kitu. Wapi wanavuruga? Mtume anasema alulamau warathatul anbiya, hawa ndo warithi wa mitume. Alaikum bil ulama falaula al ulama lakana an-nasu kalbahaim, kama si wanachuoni watu wangekuwa kama wanyama tu. Lakini wanachuoni kwa fadhila zao kubwa na Mwenyezi Mungu kwa kuwajalia wao kama mitume, ni nujumun yuhtada biha, ni nyota ambazo watu wanaona miangaza kwa sababu yao. Kwa hiyo walete karibu, waulize nifanye nini, wakupe na fikra na advice, ili jahazi lipate kwenda, watu wote wavuke salama mpaka kwenda kukutana na Mola wake. Umar ibn Abdul Aziz alikuwa hapendi kutukuzwa. Siku moja amepita katika njia, mmoja akamwita, ya khalifatallahi ala ardhi, ewe khalifa wa Mwenyezi Mungu katika ardhi yake. Omar akageuka Mata kuntu khalifata Allahi ala ardi, kuanzia lini nimepata jina hili? Akamwambia, ya hadha lamma waladatni ummi sammatni Umara, mama aliponizaa akaniita Umar, summa sammuni Aba Hafsin. Kwa hiyo ukiniita Umar nitafurahi zaidi. Kisha baada ya kuzaa mimi nikaitwa Aba Hafsin, na ukiniita Aba Hafsin nitakuitikia. Baada ya hapo mumenipa uongozi mkaniita Amirul Mu'minin, na kama ungeniita Amirul Mu'minin ningekuitikia, lakini unaniita Khalifat Allah. I'lam anna khulafa Allahi fi ardhihi humul anbiya, makhalifa wa Mungu ni mitume tu, usinipeleke huko bwana, niite Amirul Mu'minin labda nitakuitikia. Kisha alikuwa akiwaambia watu, mkiniona ninapita acheni kusimama. Akamwambia, kwa nini bwana, tunakupa heshima yote? Akasema la, ilikuwa na haki kusimamia, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Alikuwa akiwasomea aya hii. Yani Umar ibn Abdul Aziz alikuwa mtu ambaye hapendi kabisa kujionyesha kwamba yeye ndo yeye, ana nia na selfish katika moyo wake, anakwenda katika hali ya wara, mnyenyekevu kabisa kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kila siku alikuwa usiku akilala, mkewe Fatima anasema rubbama staiqadha laylan, mara nyingine huamka mume wangu usiku, fantafadha kama yantafidhu at-tayr, akaanza kupapatika kama ndege anavyopapatika, min alkhawfi, kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kisha baadaye Fatima anasema la yusbihanna an-nasu ghadan biduni khalifa, kesho watu wataamka hawana president. Kwa hali hii huyu anakufa tu. Kumbe ni hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hii ndo sira yake. La yasbahanna an-nas biduni khalifa, kwa hali hii kesho watu watapambaukiwa hawana kiongozi. Umar ibn Abdul Aziz akatafuta mustasharun khas, mshauri personal, ambaye yule ni mtu anakuwa naye katika hali nyingi sana, karibu naye sana. Huyu kazi yake ilikuwa ni moja tu, jina lake akiitwa Umar ibn Muhajir. Akamwambia, ya Umar, in raaitani dalaltu tariqa, wadhifa wako wewe unaujua? Nikamwambia, wadhifa wangu mimi bado hujaniambia. Akamwambia, sikiliza, siku yoyote utakaponiona nimepotea njia, fakhudhni bitalabibi thawbi, nikamate katika kifua changu. Talabib thawbi ni hapa, nikamate katika kifua changu, katika nguo zangu, kisha uniambie, ya Umar, ittaqillaha fa innaka ghadan satamut. Niambie neno hilo tu, muogope Mungu, kesho utakufa. Ukishaniambia hilo katika hali nilokuwepo nitabadilika. Kazi yako ni hiyo tu, kila ukiniona mimi nakwenda sivyo, niambie ittaqillaha fa innaka ghadan satamut. Hiki ni kilima Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikisema mpaka kwa wanyama. Mtume siku moja akakaa, mara anamwona mtu anampiga ngamia wake, anampiga ngamia wake kweli kweli, mikwaju ile mikwaju yenyewe. Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wale wakaja wakamshtakia kuhusu ngamia. Akamwambia Rasulullah, ngamia wetu siku hizi hataki kututumikia. Mtume hakujua kwa nini, akaja mpaka katika masikio ya ngamia akamwambia, ayuha aljamal ittaqillaha fi ahlika fa innaka ghadan satamut, mche Mwenyezi Mungu kwa watu wako, kesho utakufa we. Ngamia akasimama kaanza kupiga masikio yake, kasikia kwamba utakufa. Kama wanyama wanaogopa kufa, binadamu ndo hawaogopi kufa. Na siku nyingine akawaambia ngamia, msimpige kama mnavyompiga, niuzieni mimi. Mtume kamnunua kisha kamwacha hur, akamwambia nenda hur. Umar ibn Abdul Aziz anawaambia, man arada an yashabana falyashabna bi khamsi, kama mtu anataka kuwa rafiki yetu na sahibi yetu awe na mambo matano. Liyarfa ilaina alhaqa man la yastati'u raf'uhu, amuone mtu hawezi kuleta haki, kuiondoa haki ile akaileta ikaondoka matatizo yake, akamsaidia huyu aje. An yadullana ala alkhair, kila khairi atuoneshe iko wapi tuifuate. Wa an yadullana ila ma nahnu fih, atuoneshe katika jambo ambalo ma la nahtadi ilaihi, hatukulifikia katika khairi, tupate kulijua.
Akikaa na sisi asimsengenye mtu na asijihusishe na mambo yasiyomhusu. Washairi wote wakaona hapa hakuna ulaji, wakamkimbia. Wamezoea, wanasema maneno yao, baadaye wanageiwa kitu kidogo, wanamfikisha mtu mpaka katika stage ambayo kwamba hana. Misri imepata zilzala, anasema imedance. Watu wanaadhibika, wanasema wao ndo wako katika hofu ya Mwenyezi Mungu. La, washairi maneno yao yale Mwenyezi Mungu kayapiga vita katika Qur'an, akisema washuarau yattabi'uhumul ghawun, hawa washairi wanafuatwa na watu waovu, wanafuatwa na watu waovu kila katika mahali wanapoingia watu waovu ndio wanakuwa pamoja nao. Lakini wako washairi wengine asema illa alladhina amanu, washairi waumini walikuwa wanasema maneno ya kweli au hawamo, hawamo. Kwa hiyo Umar ibn Abdul Aziz kaanza nyumbani, ardhi ya Fadaka kairegesha. Watu wa Umayya wote, Bani Umayya walikuwa wanapata pesa bighairi haqin, wakaanza kupangiwa mikakati, kila mmoja akapelekewa haki ikenda kama inavyotakikana. Siku moja akamwandikia mmoja katika magavana wake alikuwa kidogo na matatizo huyu, akaandika barua kali, lakini mabna yake mujaz, maneno mawili tu au matatu. Akamwambia, laqad kathura shakuka wa qalla shakiruka fa imma atadalta wa imma atazalta wassalamu alaikum. Yani short and clear, maana yake anasema khairul kalami ma qalla wa dal. Wanachuoni wa balagha wanasema maneno mazuri ni yalokuwa machache na yakafika, message ikafika, sio barua refu ilikuwa halina maana yoyote. Kamwandikia maneno haya tu, anamwambia nimepata salamu kwamba kathura shakuka, wamekuwa wengi watu wenye kushtakia, huyu bwana kadha, huyu bwana kadha, mpaka watu wote hawataji jema kutoka kwako. Laqad kathura shakuka, wamekuwa wengi mno wenye kukuchukia na wenye kukushtakia. Wa qalla shakiruka, na wenye kukushukuru wamekuwa wachache mno. Na mimi sivyo ninavyotaka. Uridu an yakthura shakiruka, nataka wanaokushukuru wawe wengi na wale waliokuwa wanakuchukia wawe kidogo. Ni imani kwamba siasa yako unakwenda katika hali njema, wawe wengi wanakuhimidi, sio wengi wanakukataa. Basi mimi nakuletea barua hii, imma tadalta, ima ulingane sawa katika njia ufanye adala, wa imma tazalta, na kama huwezi jitoe, i'tazil. Yule bwana alipopata barua ile, sasa mawili, ajitahidi awe sawa au aondoke, aachie watu wengine. Umar ibn Abdul Aziz kaenda katika siasa ambayo ajmala minha ma raaina ala wajhi tarikh. Akaanza kupeleka katika kila Misri, kila mji katika miji yake ya daula, barua sasa za mikakati ya maisha. Kila gavana akapata nakala ya barua ile, ndani yake kulikuwa kuna mikakati gani? Akamwambia, wafiru likulli muslimin alati, haya mambo yanayofuata kila Muislamu katika nchi yako au katika jimbo lako lazima ayapate mambo haya. Yasikilize vizuri. Kila Muislamu alokuwa pamoja nawe katika hali hiyo ya maisha yenu huko ayapate haya mambo haya. Na ilikuwa sio kila Muislamu actually, wengi tu walikuwa Waislamu, lakini mpaka ahlul kitab, watu waliokamatana na kitab, Omar kausia kwamba na wao wapate, maadamu wanaishi katika nchi ile, na wao waingie, wawe included ahlul kitab. Gavana akayapata mambo yale. Ni mambo gani? Akamwambia, wafir likulli muslimin maskanan yaawi ilayhi, lazim kila Muislamu awe na nyumba anayeka ubavu wake. Nyumba muhimu. Kuna watu miaka nenda miaka rudi wanalala misikitini tu katika nyumba za Mungu, mpaka mbavu wanapelekwa, wanapigwa x-ray, anaambiwa bwana, huko kushaoza kwa kulalia majambe msikitini, na hakuna hata mmoja anayefikiria. Akamuuliza, nini tatizo lako wewe? Mbona kila siku unalala msikitini? Sasa huyu ataoa, atakuja na mkewe msikitini? Atalala na mkewe msikitini? Ndo analala msikitini mpaka siku atakapoondoka ulimwenguni. Nyumba ya Mungu ndo nyumba yake. La yajid maskanan yawi ilai, hana mahali kwa kwenda, ende wapi? Ende wapi? Msikiti na yeye na yeye na msikiti.
Na sio kwamba anasema mimi nafanya hivi kwa sababu nimesikia ile hadithi ya Mtume, sab'atun yudhilluhumullahu yawma alqiyama illa, nasema watu saba atakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, yauma la dhilla illa dhillu, siku hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Imamun adilun shabun nashaa fi ibadati llah rajulani tahabba fillahi nijtamaa alayhi watafarraqa alayhi wa rajulun qalbuhu muallaqun bilmasajid. Si kwa sababu hiyo, si kwa sababu kwamba mtu moyo wake umetaalak na msikiti, kwamba analala msikitini kwa kuwa anapenda sana msikitini. Analala msikitini kwa kuwa hana mahala kwa kulala. Muulize siku moja, nini tatizo lako? Sayyiduna Abdullah ibn Abbas siku moja aliingia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Masjidun Nabawi. Akaingia, na kule unapata sala katika msikiti wa Mtume ni sawa sawa, manake sio sawa na sala yoyote katika msikiti mengine isipokuwa msikiti wa Makka. Msikiti wa Makka unapata 100,000, 100,000 kwa sala moja. Msikiti wa Mtume 10,000, 10,000 kwa zile ibada unazofanya pale. Basi siku moja akaingia msikitini akamwona mtu yuqallibu kaffai, anazungua viganja vyake vya mikono, dalili ya kwamba kuna jambo linamsumbua katika moyo wake. Sasa Abdullah ibn Abbas alikuwa anafanya itikafu ndani ya msikiti, akaona mbona mwenzangu anaonekana maghamuman, akamfuatilia. Mabaluk, nini? Akamwambia, ya akhi, hali ya matatizo yangu sijui nani atakayeyaondoa matatizo haya. Abdullah ibn Abbas akamwambia taali, akamchukua mkono akatoka naye msikitini. Kuna mmoja alikuwa akifanya itikafu na Abdullah ibn Abbas, akamwambia vipi, atakhruj, unatoka msikitini baada ya kwamba umenuia itikafu? Akamwambia, laqad sami'tu sahiba hadha almasjid yaqul man masha fi hajati akhihi, nimemsikia mwenye msikiti huu akisema mwenye kwenda katika haja ya ndugu yake Muislamu mpaka akaifanikisha haja yake, kana khairan alayhi min an ya'takifa fi masjidi hadha 10 sanawat, ni bora kuliko kufanya itikafu ndani ya msikiti wangu huu miaka 10. Nimemsikia mwenye msikiti huu akisema hivyo. Kwa hiyo huyo ana matatizo yake, mimi ninatoka kwenda kuyatekeleza. Sio mpaka watu waje wakuombe, mpaka watu waje wadhalilike mbele yako, wakaribie kukusujudia, waseme subhana rabbiyal a'la, ndio uone wana shida. Angalia hakim, mtu mwenye hikma amepewa mambo mengi ya kutizama tu. Ndio maana mwanadamu kapewa view, high view ya kutizama, manake ya hali ya juu kabisa, anaona mbali, anaona mbali, anamuona tu mtu fulani basi psychologically anamuona huyu kaharibikiwa. Sio lazima watu wapige foleni mmoja mmoja aingie. Wewe bwana mkubwa umekaa pale unataraba katika kursi al-idhaa. La, Umar ibn Abdul Aziz akapeleka barua katika kila Misri, kila gavana akampa masharti kwamba unaowaongoza sharti kila mmoja apate maskana yawi ilai, apate nyumba, nyumba ambayo inalingana na maisha. Sio lazima mtu apate jumba la fahari, apate chumba kimoja na kingine cha wageni na choo, basi nyumba ndogo tu. Aepukane na yeye na balaa na jua kali, akitoka kazini kwake, akitoka kuhangaika, awe na mahali kwa kuweka ubavu. Na ukimwondolea mtu tatizo hili, wallahi na Mwenyezi Mungu, Mtume mwenyewe anasema bora kuliko kufanya itikafu katika msikiti wa Mtume miaka 10. Umeenda katika haja ya ndugu yako. Waman kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajati, mwenye kumsaidia ndugu yake Mungu anamsaidia. Huwezi kutoka patupu kabisa kabisa. Umar ibn al-Khattab, Umar ibn Abdul Aziz, hii ndio ikawa jambo la kwanza nalowaomba magavana wake. Nini la pili? Wa an yakuna lahu khadim, awe na mtu mwenye kumtumikia fi muhimmatihi, katika mambo katika nyumba yake, awe na mtumishi. Yeye pengine atakuwa amevamiwa na mambo, amekuwa occupied katika mambo mengi, kuna mtu anayetumika kwa ajili ya maslahi yao pale. Hilo hakikisha linapatikana.
Wa an yakuna lahu faras, na awe na farasi, yujahidu alaihi aduwahu, anayetoka kwa ajili ya kwenda jihadi kwa ajili ya adui yake. Maana ya farasi wakati ule ni leo mtu kila mmoja kuwa na angalau kipando chake. Angalia life imeanza nyumba, kisha ameanza mtumishi, kisha amekuja katika kipando. Awe anataka kwenda sehemu, basi anatumia pale, katumia njia alfarasu yujahidu bihi aduwa, farasi mwenye kupigana jihadi kwa ajili ya adui yake. Kipando kinafanya mambo mengi, ndo transport. Walkhaila walbighala walhamira litarkabuha wazinatan, ni transportation Mwenyezi Mungu kaitaja. Omar anataka kila mmoja awe na kipando katika nchi. Nani anaweza kuwa hivi? Akafanya wasaa, kila mtu akapata nyumba, kila mtu akawa na mfanyikazi, kila mtu akawa na transport yake. Nani? Kweli inawezekana? Kwa nini iliwezekana wakati ule? Kwa nini isiwezekane katika siku tunazoishi sisi? Na wale ni watu ambao Mungu wametaka taufiki ya kubadilisha maisha yao, na Mungu kawapa taufiki yake. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wenyewe walitaka mabadiliko, Mungu kawabadilishia. Na wasiotaka wataishi hivyo hivyo mpaka siku ya Kiyama. Si umeridhika? Lakini Mungu anapotaka, anapokuona unataka kujibadilisha katika hali, yughayyir. Mwenyezi Mungu anasema mja wangu. Umar kawabadilishia, akasema farasun, kila mmoja awe na transport. Yarkabuhu, anayekwenda naye kwa ajili ya jihad fi sabilillah. Na bado haijakuwa ndo mwisho wa mambo hapo, haijakuwa ndo mwisho. Na nini kitu kingine? Akasema an yakuna lahu farasun, awe na farasi wake, wa an yakuna lahu athathun fi baitihi, na nyumbani kwake kuwe kuna furniture za kutosha, yani kitanda na vitu vingine vile vilikuwa vinastahiki kuwa nyumbani, vitu vya dharura, very necessary thing, viwe nyumbani. Maisha hayo yashakamilika. Kisha akatoka hapo akasema, kama katika mji wako kuna fuqaha, kuna wanachuoni wa fiqh, ina maana scholars, akasema wafir lahum ratiba, waekee mshahara maalum wapate kushughulika kueneza ilmu tu, wasiwe na matatizo wakawaombaomba wanazunguka ofisi hii ofisi ile, kwa tajiri huyu tajiri yule, ikawa mpaka ni sababu ya kuuza ilmu yao kwa sababu ya dunia. Na ndivyo wanavyolalamika au wanavyoadhibika na kudhalilika mashehe wa siku hizi na wanachuoni wetu. Kila shehe anaogopewa sasa hivi. Shehe wengine wanaitwa shehe Virungu yule, anamuita Shehe Virungu yule, alimu mwanachuoni mkubwa anapewa jina la Virungu, maana yake kila akikuona atakuomba tu, anaomba. Nani alimwambia bwana we njoo nikuwekee mshahara japo kidogo, kazi yako wewe fanya dawa, lakini mwisho mwezi utapata kitu chako. Usianze kutadhalal. Mpaka imekuwa sasa hivi mtu akisimama kidogo akitoa khutba, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, aya anazozijua ndo zile za kuambia watu toeni pesa tu basi. Baada ya hapo anasema jamaa mchango. Aya zimekuingia vizuri haya. Baadaye anakuambia mchango. Inakuwa ilmu haina haiba ya ilmu kweli kweli. Sasa wanachuoni kama wapo katika nchi yako, wafir lahum rawatib, weke mshahara wao, waambie we kazi zenu nyie ni kukaa katika misikiti kufanya dawa na kuongoza watu. Kutakuwa na shida gani? Na wengine wanachuoni wengine mpaka wanabadilisha system ya life, wanauza dini yao kwa sababu ya dunia, kwa sababu ya hali mahututi tu. Naam, hali ngumu ya maisha. Mtu anataka kwenda kuwaidh labda, au anataka kwenda kudarsisha, lakini yeye mwenyewe hajala kitu. Ataanguka mbele ya watu, watu watamwambia na wazimu bure, kumbe la njaa inamkereketa katika tumbo lake, hajala. Na kila anachokisema basi baadaye watu ambia mashaallah jazakallahu khair, basi ndio imekwisha.
Lakini Umar akasema ratib lahum rawatib, waekee rawatib. Wanachuoni wakawa wameneemeka, washairi wale walikuwa wakipata mali bila ya haki wakakosa. Kuna watu wapumbavu, watu waovu, watu mabatili, wana encourage watu katika ufisadi tu, lakini wao ndio wamewekwa first priority. Kazi yao hawajui isipokuwa ufisadi, lakini ndio wao walikuwa karibu zaidi kuliko watu ambao wanaonesha watu njia ya mustaqiman ambao tunamuomba Mungu kila siku hapa. Kisha Umar ibn al-Khattab ibn Abdul Aziz akajenga majumba duran lidhiyafati walilaitam. Majumba haya yalikuwa kwa sababu ya ugeni, walikuwa wageni wanaingia katika nchi ile, hawana kwa kwenda, sio wakalale msikitini. Msikiti ni nyumba ya ibada, wanapelekwa katika majumba yao ya wageni, wanalala kule. Kisha na majumba mengine kwa ajili ya mayatima, alokuwa ni yatima hana mlezi wake, anapelekwa anakaa katika nyumba za mayatima. Nini kingine? Omar akahusisha akasema, likulli a'ma, kila kipofu yajibu an yakuna lahu qaid, anatakikana awe na mtu mwenye kumwongoza, atoke naye kama kuna haja zake zote, awe anamuonesha nakokwenda, anamshughulikia. Waratibuhu ala hisabi baiti mali lmuslimin, na msimamiaji wa kipofu awe na mshahara wake kutoka katika baiti mali lmuslimin. Leo tungewatafuta vipofu, nyumba hii kuna kipofu, namtaka mie. Kwa nini? Unajua kwamba utapata ujira, unamchukua unampeleka anakotaka, kwa sababu unampata disability. Ni watu wengine ni wanyonge, hawaoni. Umar akaeka na zawadi za watu ambao kwamba watasema lugha ya Kiarabu vizuri katika kila mwaka. Watu wakawa encourage, wakasoma mpaka elimu ikawa imepanda kabisa katika wakati wake. Wanawatia motisha na morality katika kufanya mambo. Siasa nzuri ikaleta maisha mazuri, kama siasa mbaya inavyoleta maisha mabaya. Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz katika mambo aloanzisha vile vile akawaambia matajiri, pesa zenu zile za zaka tu zinazotakikana, mtu akijitolea zaidi ya hapo tena sawa. Akamwambia na gavana, wa man kana ghariman, alokuwa unamjua yoyote ana deni katika nchi yako, faqdi anhu daina, chukua pesa katika baiti mali almuslimin, awe deni lake linalipwa. Na alokuwa anataka mkopo, mpe mkopo, awe anafanya mambo yake, alafu anaregesha pesa ile. Subhanallah, maisha yasiwe mazuri kwa nini? Fatanaama nnasu, wanachuoni wa history wanasema watu wakaingia wakaanza kuogelea katika neema. Wakhtafa alfaqru, ufukara ukapotea ukadisapia kabisa, ikawa hauonekani katika pembe yoyote, kwa sababu daula hiyo ilikuwa ni kutoka Siberia mpaka Syria mpaka Afrika mpaka kote huko katawala Umar. Abdul Malik ikaja kapata Afrika mpaka Siberia mpaka katika Jaziratul Arabia, watu wameingia katika neema kubwa. Ikawa sasa watu wanatangaziwa katika mwaka, vijana, ayuha shabab, baiti lmali imejaa, man arada an yatazawaja min alshabab wala yamliku ma yatazawaju bih fazawajuhu ala hisabi baiti mali lmuslimin. Kijana yoyote aliofika umri wa kuoa lakini hana uwezo wa kuoa kwa sababu hana pesa, ajue kwamba mahari yake yatatolewa kutoka katika baiti mali lmuslimin. Ufuska hauna tena mahali, ufuska umewekwa tena, hauna tena nafasi. Watu wakaoa, vijana wakaoa. Mie naamini vijana wengi sasa hivi hawawezi kuoa kwa sababu ya hali vile vile. Sasa nikamlishe mchanga mke wangu, anakuuliza swala hilo, ndio nataka kuoa. Ukimpa aya nyingi ndo anakuona wewe ni rajiiyun mutaakhir. Waliokuwa wanaoa wanatamani wawaregeshe wake zao. Anasema mmoja aliniambia siku moja ingepigwa kengele kila mmoja amrudishe mkewe kwao, basi ningekuwa wa kwanza. Anasema ningemregesha, simwezi. Sasa baadaye kipi kitakachokuwa kina ifa kitakufanya usiwe mzinzi? Umeshazoea kuishi mwanadamu, unakula unakunywa, afya nzuri, lazima utataka kupeleka shahawa zako panapostahili. Utapeleka wapi? Ndio maisha yanakuwa na a lot of destruction, maisha yanaharibika. Wanawake wanakuwa wazinzi, wanaume wanakuwa makahaba, alhasil vurugu kila mahali, ulimwengu mzima.
Kwa sababu hakuna plani ya maisha. Mambo yameharibika kutokea mwanzo, shina lenyewe limeshaoza huko juu, tena hakuna taabani kila mmoja. Akasema man kana alaihi dainun fasadadu dainihi ala hisabi baiti mali almuslimin, yeyote alokuwa na deni, lazim mtu atakuwa na deni, basi kulipwa kwake kwa deni hilo takacholipa ni baiti mali almuslimin. Yakafuatiliwa madeni baada ya vijana kuoa, madeni yote yakalipwa, watu wakawa hawana tena matatizo ya madeni. Man kana abidan, akatangaza tena, alokuwa katumiwa kawa mtumwa, wayuridu an yuharrira nafsahu binafsihi, na anataka kujiweka katika hali ya freedom, anataka kupata huria, basi hana pesa za kujikomboa, aje katika baiti mali almuslimin, tumpe kitakachomkomboa. Fataharrara alabidu jamia, watumwa wote wakawa hur. Mwenyewe anasema mata stabadtum nnasa, babu yake kusema lini mmewafanya watu watumwa? Baadama waladathum ummahatuhum ahrara, mama zao wamewazaa wakiwa free, nyewe mnawafanya watumwa wapi? Hakuna utumwa. Alokuwa mtumwa hana pesa, aje achukue baitimali almuslimin. Kisha akawapa mshahara mnono wale mawali na viongozi magavana, akawaambia ninakupeni hiki kwa sababu msiwe na tamaa ya kupokea rushwa, msiwe na tamaa ya kughurika na mapesa mengi. Chukueni mshahara huu uwe itakuwa ni sadadu hawaijikum. Leo unamweka mtu aangalie corruption, mshahara wake unamlipa labda 150,000 au 200,000, kisha unamwambia bwana we, ufisadi na bribe usipokee hongo. Atakutizama tu kama mwenda wazimu, baadaye unataka mimi niishe vipi? Na kila watu wanapopiga ufisadi vita ndipo wanavyozidi. Hakuna kibanda chochote utakachoingia bila kuambiwa toa kitu kidogo. Ufisadi umezidi. Kwa nini? Kwa sababu hali za watu zenyewe dhaifu, mambo yamekuwa makubwa, maisha yamekuwa mazito. Sasa turudi wapi? Alilaju alkitabu wa sunna, turudi kwa Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mshahara wakapata magavana, wakawaambia msikurubie haramu yoyote, hichi ndicho ninachokupeni. Fakhtafa alfaqru, ufukara ukapotea. Ndugu zangu Waislamu, Abdullah ibn Umar katika maneno ya hikma anasema qiwamu lhayati bi arba'in, uhai au maisha yanasimama katika mambo manne. Maisha yote yanabebwa na vitu vinne. Alalimu alamilu biilmi, jambo la kwanza lazima apatikane mwanachuoni mwenye kuitumia ilmu yake. Waljahilu la yastakbiru an yataallam, na kuwe na mtu mjinga asiona kibri kutaka kusoma. Wa ghaniyun la yabkhalu bimalihi, na kuwe na tajiri alikuwa hana ubakhili na mali yake. Wa faqirun la yabiu akhiratahu bidunya, na kuwe na fukara ambaye hauzi akhira yake kwa sababu ya kutaka dunia. Hivi vitu vinne anasema ndo miguu ya life. Alimun, mwanachuoni, amilu biilmi, anayefanya kazi kwa ilmu yake. Jahilun, asokuwa mwanachuoni, la yastakbiru an yataallam, ambaye hana kibri ya kutafuta elimu. Wa ghaniyun, na tajiri, la yabkhalu bimali, asokuwa na ubakhili na mali yake. Wa faqirun, na maskini, la yabiu akhiratahu bidunya. Mambo manne haya ndo life yenyewe. Sasa msikilize anasema nini? Fa idha lam ya'mal alalimu biilmihi istakbara aljahilu an yata'allam. Ikiwa mwanachuoni hakuifanyia kazi ilmu yake aliyokuwa nayo, na mjinga anasema sina haja ya kusoma. Oh, yes, walosoma wenyewe wanafanya ubabe na ilmu zao, hatosoma. Idha lam ya'mal alalimu biilmihi istakbara aljahilu an yata'allam. Wa idha bakhila alghaniyu bimalihi, na tajiri akiwa bakhili na mali yake, baa alfaqiru akhiratahu bidunya, na fukara anauzilia mbali akhira kwa sababu ya kutaka dunia. Haya mambo ndivyo yanavyokwenda. Na mtu mwenye elimu ambaye hakuitumia elimu yake, wanasema, mshairi mmoja anasema, wa alimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadi alwathan. Dhambi kubwa mtu akawa na elimu na hasioitumie, ndio kwenda kuulizwa ni neema umeitumia vipi? Kwa hiyo mwanachuoni akiwa anaifanyia kazi elimu yake, na mjinga atataka kusoma.
Na tajiri kama hana ubakhili na mali yake, na fukara hauzi akhira kwa sababu ya kutaka dunia, kwa sababu anachotaka anapata. Kwa nini auze akhira? Kwa nini aiuze akhira yake kwa sababu ya kutaka dunia? Lakini kwa sababu haya yote yamegoma, ndio mambo yameharibika. Mwanachuoni hana kazi na elimu yake, mjinga hataki kusoma, tajiri ni bakhili, na maskini anauza akhira kwa sababu ya dunia. Kila mmoja kwa upande wake, kila mmoja anamshinda mwenzake katika mambo hayo. Hayo ndo mambo yalivyo katika ulimwengu wetu wa leo. Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz aliyajua haya yeye mwenyewe, akaanza kubadilika, watu wote wakabadilika, ikawa watu wameneemeka. Wallahi, ikawa mtu ananadi sasa, ya Umar, nimekuja na mulku wa Sulaiman, mali yangu hii nimekuja nayo. Aina alfuqara, aina almasakin, aina almuslimuna aljudud, aina abnau sabil, aina alamiluna alaiha. Mtu amekuja na mali yake, anauliza wako wapi wale ambao tulikuwa tukiwapa kila mwaka? Anaambiwa kila mmoja katosheka, hana haja na zaka, hakuna anayestahiki kupewa zaka. Qada ala alfaqr, kaiua kabisa ufukara, kaua kabisa ufukara. Na Umar ibn Abdul Aziz, Umar ibn Khattab anasema lau kana alfaqru rajulan laqataltu, ingekuwa ufukara ni mtu ninamuona ningemuulia mbali. Kwa sababu gani? Ma safara alfaqru illa waqala alkufru khudhni ma'ak. Mtu ufukara unaposafiri unamwambia ukafiri twende pamoja, unakuwa vitu viwili pamoja. Omar akamaliza ufukara wote, kila tajiri akija na mali yake anarudi nayo nyumbani. Zinachukuliwa zile zaka zinawekwa tu katika baiti mali almuslimin, zinafunguliwa na miradi, wote wakaneemeka. Wallahi, wanachuoni wa history ndio maana wakamchukua Umar ibn Abdul Aziz wakasema huyu ni khalifatul khamis, kwa sababu aloyafanya ni miujiza. Na miaka mingapi basi? Miezi 28 tu, miaka miwili na nusu kama Abu Bakar alivyoongoza, ndivyo alivyoongoza Umar ibn Abdul Aziz. Watu wote wameneemeka, lakini watu ndo watu tena, huwezi kuwaridhisha wote, lazima kutakuwepo katika society na watu wanaokupiga vita. Sasa Omar kulikuwa na watu maadui zake, wakaanza kupanga mikakati ya kumuondoa katika ulimwengu, na wakafanikiwa katika tendo hilo. Wakaja wakamtilia sumu Umar ibn Abdul Aziz katika chakula chake, na chakula kile akakila Umar ibn Abdul Aziz, chakula kilichojazwa sumu. Sumu ikaanza kuingia na kupenetrate katika mwili mzima, ikaanza kumdhuru tena na tena. Watu kila wakimpeleka katika matibabu wote nawaambia niregesheni nyumbani, mimi sasa hivi niko katika njia ya safar, safarun tawilun, safari ndefu ambayo kutokana hapa mpaka huko ninakokwenda, la liqaa illa liqaa Allah, niacheni. Kila daktari anapokuja anamwambia basi tena niko katika maandalizi ya safari. Akawaita watoto wake 11 wanaume na binti mmoja, akamwambia ya auladi, watu wanasema kwamba nimekuacheni mafukara, laqad khuyirtu, mimi nimeambiwa nichague, nafsi yangu ilikuwa ikiniambia nichague baina an aj'alakum aghniyaa wa adkhulu an-nar, ima nikufanyeni matajiri kisha nikaingie motoni, wa aj'alakum fuqaraan wa adkhulu aljanna fakhtartu aljanna. Watu wanasema nimekuacheni mafukara, lakini mimi nataka kuwaambia kwamba Mwenyezi Mungu anasema waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa khafu alayhim falyattaqullaha waliyaqulu qawlan sadida. Mimi naondoka ulimwenguni, lakini kama nyie ni wema, Mwenyezi Mungu atatawala mambo mema na watu wema, hawezi kukutupeni, hamwezi kuwa mafukara. Lakini kama nyie ni waovu, kwa nini nikuachieni pesa za kutumia watu waovu kama nyie? Kwa hiyo namwachia Mungu, mimi naondoka. Umar ibn Abdul Aziz akamwita na mkewe Fatima. Fatima ambaye mali yake ile alopewa na babake na jawahiri zote, akaambia zichukue zipeleke baiti mali almuslimin, na akazichukua akazipeleka. Baada ya kufa Umar, Walid ndugu yake Fatima akamwambia ukitaka nitakuregeshea mali zako zote alizokunyang'anya Umar katika uhai wako. Akamwambia niliridhika wakati uhai wake, sitaki kumruka wakati wa kifo chake, ziache kule kule, na niliridhika na decision ya mume wangu. Akawaita watoto wake akawahusia, Kisha akaingia Raja ibn Haywa, mwanachuoni ambaye alikuwa rafiki yake sana Umar, akamuuliza kaifa tajidu nafsak, Umar, unaionaje nafsi yako? Yani kama unaonaje hali yako? Umar akaisoma kauli yake Mwenyezi Mungu, tilka ad-daru al-akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Kamsomea yeye ishara njema, anaondoka albatalu qissatina, anaondoka anaacha nyuma yake kila kitu. Anamwambia kaifa tajidu nafsak, hali yako unaipata vipi? Yeye jawabu lake anamwambia tilka darul akhirah, naona nyumba ya akhira ndo hiyo. Naj'aluha, Mwenyezi Mungu anasema tutawarithisha huko man la yuridu, wale ambao kwamba hawataki uluwan fil ardi wala fasada. Tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan, tunaifanya nyumba hiyo special kwa wale watu wasiotaka uluwan, ukubwa katika ulimwengu, wala fasadan, wala wasiotaka corruption, wala wasiotaka ufisadi, wala aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema daiman unakuwa kwa watu wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Haya ndio majibu anamjibu Raja ibn Haywa. Na kuuliza hali yako, anarudisha tilka daru al-akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wala aqibatu lilmuttaqin. Hiyo ni nyumba ya akhira, itakuwa nao wale ambao hawataki uluwan katika ulimwengu wala fasada, na mwisho mwema ni kwa ajili ya walomcha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kamwambia mke wake na watoto wako, ensarifu, hebu ondokeni kidogo. Mke wangu badilika, ondoka. Amejifinika nguo, lakini anamwambia nipe nafasi kidogo, kwa sababu ninaona ugeni unaingia. Akageuza shingo yake katika mlango wake, akaonekana anatabasamu, anatabasamu kama kuna mtu alokuwa kampotea miaka mingi kipenzi chake, sasa kamuona. Watu wakitizama hawaoni mtu, lakini Umar alikuwa akiona mambo mengine. Alikuwa anawaona wanashitati nashtan, wanaingia katika seremoni hii ya kuitoa roho ya batal qissatina Umar ibn Abdul Aziz. Alipogeuza shingo yake hivi akatabasam. Baada ya muda akasema, lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wala aqibatu lilmuttaqin, fafadat ruhu ila bariha, roho ikatoka ikaelekea kwa muumba wake. Natija ya kulishwa kwa sumu. Kwa mukhtasari tu, hicho ndo kisa cha Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye Waislamu walimuita al-Khalifatul Khamis. Nimetoka kwa Mtume, kwa Abu Bakr, kwa Umar ibn Khattab, kwa Uthman, kwa Ali, kwa Hasan na pengine Hussein kidogo na Umar ibn Abdul Aziz. Haya yote tuliyoyataja, Mwenyezi Mungu ayajalie katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama, na atujalie kwamba tumepata faida ndani yake na tunaitumia. As'alu Allah ta'ala an yaj'alana min alladhina idha sami'u ya'malun wa idha amilu yukhlisun wa idha akhlasu yuqbalun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minin. Kabla sijamaliza darsa, na kuombeni kwamba kesho darsa yetu ya Malindi itakuwa darsa ya mwisho kwa sababu ya kazi kama tulivyosema za wanafunzi wa skuli wamefanya mitihani, ziko kazi nyingi. Nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kufupisha baadhi ya mambo kwa sababu tuwe pamoja, lakini ninakuombeni tuchukue break kidogo, tupumzike mpaka tutakapomaliza kazi zao watoto wetu, nao baadaye tutaresume tena kama kawaida biidhnillah. Na inshallah na nia kwamba tutaingia sasa katika sira au katika historia ya Sayyiduna Abu Hanifa, kisha Sayyidina Anas ibn Malik, kisha Sayyidina Imamu Shafi'i, kisha Ahmad ibn Hanbal, wale maimamu wanne ambao wameiongoza au wameeneza ilmu katika ulimwengu, na azima kwamba tutaingia tuwajue na wao ni wepi hao, na inshallah Mwenyezi Mungu atatufua pamoja na watu wema siku ya Kiyama. Allahumma inna nastaghfiruka diyanana wa anfusana wa amwalana wa kulla shay'in a'taytana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al hajat wa ya kafi al muhimmat birahmatika ya arhamar rahimin.
Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wa Mtume na Maka na fadhila zake. Sasa mimi nilikuwa na swala hii ni kwa kila, hata wale watan wa Madina pia wanapata hii fadhila, na kwa hiyo itakuwa wao wanapata ziada ya sisi tulioko hapa au vipi?
Kwa kweli katika hadithi kulikuwa hakuna chumba exception fulani kwamba baada ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema sala anayoisali mtu katika msikiti wa Makka ina fadla ya thawabu kuliko sala yoyote anayosali katika misikiti mingine kwa daraja ya 100,000, au sala anayoisali katika mji wa Madina ina daraja kubwa kwa daraja ya 10,000. Hakukuwa na exception kwamba kasema baadaye labda kwa ahli Makka pamoja na wageni au kwa ahli Madina pamoja. Kwa hiyo itakuwa inaingia umum, au itakuwa kwa wale ambao kwamba watakuwa wametoka nje kwa nia na azima, sababu wako watu wa Makka ambao hawasali, wako watu wa Madina hawasali, na kuna watu, mwanafunzi mmoja aliniambia yuko mtu kila kukiadhiniwa pembeni kwa msikiti wake, yeye anajifanya anakwenda kutawadha, anainua mikono kisha anaingia nyumbani kwake, anakaa kimya, watu wanasali. Baadaye wakishamaliza kusali ndo anatoka anajifanya katoka msikitini. Sio watu wote wa Makka kwamba wanasali, na sio wote kwamba wanahiji, pamoja na kwamba wanakwenda kwa miguu tu, hawana haja ya kutoa 100,000 kama sisi tunapotoa au $1,000 au ngapi, wao wanakwenda kwa miguu tu. Lakini vile vile wana fadhila kubwa watu wa Maka kwa kuwa kupatikana katika miji ile. Kwa hiyo wao na vile vile watakuwa included katika yale, kwa sababu Mtume hakuweka kwamba ni kwa watu fulani tu. Na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katuambia tuombe sana sisi vile vile kufa baina Maka na Madina. Alisema man mata baina Makkah wal Madina bu'itha yawm al-qiyamati min al-abidin. Kwa hiyo kwa elimu yangu ndogo nadhani hakukuwa na ni chumba chochote kwamba kwa watu wa Maka au kwa watu wa mbali tu peke yao. Kwa hiyo mtu akiona haya ndo yale alosema Mtume, ya Rasulullah, watu wa pesa wanatupita kila siku sisi, kwa kuwa wanatoa mali zao, wanakwenda jihad. Kwa hiyo sisi maskini tunakuwa hatuna kitu mbele ya Mungu, akaunti zetu zinakuwa ndogo. Sasa hata tukitoa sadaka tutoe nini? Hatuna kitu. Kwa hiyo wao wanatushinda, wanasali kama sisi na sisi tunasali, lakini wao wanatushindia nacho, zaka wanatoa, mali nyingine wanatoa, kwa hiyo wametushinda. Bwana Mtume amesema la, kila kiungo katika umri wako unatoa sadaka, salamu unatoa sadaka, kukutana na mtu unatoa sadaka. Yapo mambo mengi ambayo sisi tukiyafanya tunaweza kuwa sambamba na watu wengine ambao wako katika miji mitukufu kama ile ambayo Bwana Mtume kaitaja kama vitu kama hivi. Kila hatua unayokwenda katika msikitini, daraja unanyanyuliwa. Kwa kweli ni vitu ambavyo ukivichunguza hakuna tofauti ya mtu mwingine yoyote aliokuwa yuko mbali au yuko Maka na Madina. Nataraji insha Allah Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atatuwafikia sote kuwahi katika fadhila zote hizo. Wallahu a'lam.